Hukumu mbinguni, tutasimamaje pale apimapo Mungu aliye hakimu? Kila wazo na tendo litaletwa hukumuni. Tutasimamaje sote pale katika siku ile ya hukumu? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tusahihishe mienendo yetu. Wametangulia wafu kupimwa, kitambo ndipo wahai watapokea neno la mwisho kitabuni mwa Mungu. Umejiandaaje sasa? Tutasimamaje sote pale katika siku ile ya hukumu? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tusahihishe mienendo yetu. Tutasimamaje usiku ule? Siri zetu kila mmoja zafunuliwa toka kitabu. Yesu atusaidie, tuwe miongoni mwa washindi. Tutasimamaje sote pale katika siku ile ya hukumu? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tusahihishe mienendo yetu. Tutasimamaje sote pale katika siku ile ya hukumu? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tusahihishe mienendo yetu. Tutasimamaje sote pale katika siku ile ya hukumu? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tusahihishe mienendo yetu. Tusahihishe mienendo yetu.
Tutapata hotuba, tutapata uimbaji kutoka kwaya yetu ngeni watakapokuja kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji, wajiandae katika hilo, lakini pia tuiandae mioyo yetu kwa ajili ya kusikia habari njema kutoka kwa Mungu. Endelea kupata mibaraka hii, usikose kuwa makini, maana unaweza ukawa hapa ila unawaza viazi, unawaza ugali, unawaza kitu fulani. Karibia uwe tayari kupata neno ambalo Mungu amelikusudia ulipate katika kambi hili la Ushokola 2025. Wakati tunaendelea kuwasubiria wahudumu hawa, napenda tu mafundi mitambo muendelee kutupatia wimbo mzuri wa taratibu ili tuendelee kuvuta usikivu kupata ibada inayoendelea hapa mbele yetu. Tusimame kwa ajili ya kuendelea na kipindi. Waimbaji kutoka kwaya ngeni, karibuni, tushike maiki kwa ajili ya kuimba. Na kwaya zingine tunaweza tukatoa wawakilishi wawili kila kwaya kwa ajili ya kuleta uzuri wa ibada katika uimbaji. Wimbo namba 12, mwimbishaji karibu.
Sauti.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu wa mbinguni, mfalme wetu na Bwana wetu, mwenye upendo mwingi wa ajabu, nafasi hii tena tunaitoa kwako. Tunakuja ili tukuabudu wewe, wewe uliyetuumba. Kwa hiyo sisi wanadamu viumbe wako chini yako, tunakusihi sasa mchana wa leo, pokea ibada yetu. Nyimbo zitakazoimbwa mahali hapa ni kwa utukufu wako. Ruhusu malaika zako waimbe pamoja nasi kutusaidia katika ibada hii.
Amen.
Na sala zitakazoombwa mahali hapa ziwe uvumba wa pekee wa kukufikia, na vilio vya watoto wako vikasikike masikioni pako, nawe ukajibu leo na kutenda sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Katubariki katika kila namna, na baada ya yote tulisikie neno lako, sauti yako ikituelekeza na kutuonya, ikitukumbusha na kututia nguvu kwa ajili ya safari ya maisha hapa duniani. Tunaomba utubariki kwa jina la Yesu, amen.
Tusikilize fungu la maandiko matakatifu. Zaburi ya 62 na lile fungu la 8. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Narudia. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Bwana atubariki.
Kwa furaha tutasimama wote na kuimba wimbo wa mkutano. Tusimame, tufungue vitabu vyetu. Kiongozi wa nyimbo, tafadhali sogea hapa. Karibuni wale waliokuwa tukituongoza, tusogee hapa mbele.
Cha kutumaini sina,
Wimbo namba 69.
cha kutuma imba, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Basi kwa heshima na taadhima tupige magoti. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe milele. Tunakushukuru mno mchana huu wa leo kwa vile umetupa nafasi nyingine ya upendeleo ili tukusikie Yesu ukisema nasi. Hivyo kwa kuwa tumekuja kama tulivyo, tukusihi utupokee na ubadili maisha yetu, tukutafute Mungu wetu. Mtumishi wako uliyemwandaa anene yanayotoka juu, wewe upewe sifa, mwanadamu asiinuke juu yake. Tunaomba kwa ajili ya watu wote tuliohudhuria hapa. Tumekuja na shida mbalimbali kwamba tupate utakaso wa kweli. Tukusihi tuhurumie Mungu wetu. Tunaomba kwa ajili ya serikali ya Tanzania, viongozi wake, tukiomba amani katika eneo hili tunaloendelea na mkutano huu. Viongozi wake wape hekima na maarifa, ili tunapokutafuta hivi.
Askari mwaminifu asiweke silaha chini, apambane na adui mpaka dakika za mwisho. Maumivu na mateso yeye Atasonga mbele mpaka lengo litimie la kupata ushindi, mpaka lengo litimie la kupata ushindi. Vumilia kwa Yesu utashinda, yeye ni jemedari, alishinda. Vumilia kwa Yesu utashinda, yeye ni jemedari, alishinda. Askari mlegevu ataweka silaha chini, hofu pia na mashaka vikimpata moyoni, atahimili dhoruba, yeye hatarudi nyuma, ikiwa kumwaga damu, yeye hatavumilia. Ikiwa ni wewe ndugu, mtegemee Mwokozi. Ikiwa ni wewe ndugu, mtegemee Mwokozi. Vumilia kwa Yesu utashinda, yeye ni jemedari, alishinda. Vumilia kwa Yesu utashinda, yeye ni jemedari, alishinda. Yesu jemedari wetu hakuweka silaha chini, dhihaka pia matusi, yeye alivumilia. Mateso yalipozidi, alifunga na kuomba. Hitimisho la mateso aliupata ushindi. Tukifunga na kuomba tutaupata ushindi. Tukifunga na kuomba tutaupata ushindi. Vumilia kwa Yesu utashinda, yeye ni jemedari, alishinda. Vumilia kwa Yesu utashinda, yeye ni jemedari, alishinda.
Union yetu ya kaskazini mwa Tanzania pamoja na Union ya kusini mwa Tanzania makao makuu yake Dar es Salaam, kwa pamoja na kwa maombi walikubaliana kwamba mwaka huu makambi yetu ya nchi ya Tanzania yasimame katika neno hili, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Je, utakwenda? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Katika ugonjwa nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwenye biashara zangu nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ofisini nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwenye mipango yangu nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwenye mashamba yangu nitakwenda nikimtumaini Yesu. Migodini Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ikiwa kuna mfugaji, chunga ng'ombe huku ukimtumaini Yesu. Fanya kila jambo, aidha uko safarini, safiri huku ukimtumaini Yesu katika njia zako zote. Jamani, haleluya!
Amina.
Yaani isiwepo sehemu yoyote ama kona yoyote ambayo utaenda sasa huku ukiwa huna tumaini, huku ukiwa huna imani ya Yesu na hauna matumaini. Isiwepo sehemu hiyo. Tupite katika dhahama zozote tutakazozipitia, ima kama huyu mwenzetu ambaye tumemaliza kufanya program kwa ajili yake. Simama iwe katika hali ya hatari kiasi gani, uwe na imani na matumaini kwa Yesu Kristo kwamba anaweza. Imani na matumaini. Unaweza ukaamini lakini usiwe na matumaini. Inawezekana. Unaweza ukaamini lakini hauna matumaini, na unaweza ukawa na matumaini lakini huna imani. Na ndiyo maana tunapaswa tuwe na imani na tudumu katika matumaini hayo ya kumtumainia Yesu Kristo, yule ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu, yeye aliye Mungu, yeye aliyetuumba, maana kwa ajili yake sisi tuliumbwa. Tuliumbwa katika mwili, lakini tuliumbwa katika roho kwa ajili ya ukombozi kutoka katika uumbaji aliyoufanya msalabani. Alipokufa tulipokombolewa. Tunapomwamini Yesu Kristo, tunapobatizwa, tunaumbwa upya katika uumbaji wa kiroho kwa ajili ya uzima wa milele. Unaweza ukafa sasa katika mwili ule ule wa zamani ulioumbwa kwa udongo, lakini ule utu wetu wa ndani ambao umeumbwa katika Kristo Yesu Kristo. Na ndiyo maana anasema Wakristo halisi hawafi ila wanalala. Jamani, haleluya.
Amina. Amina.
The real Christian never die. Wale Wakristo halisi hawafi bali wanalala. Na hata Yesu aliwaambia, huyo hajafa, amelala tu, twendeni tukamwamshe. Kwa hiyo kumbe tukiumbika katika uumbaji huu wa msalabani ule wa Yesu Kristo kwa kumwamini na kujenga matumaini juu yake. Unamwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni Mungu, alikufa kwa ajili yetu. Na muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Halafu ninatumaini. Yaani ukimaliza kuamini ndipo unajenga sasa matumaini. Kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo, unatumainia nini kwake? Ngojeni niwaambie hivi. Nilikuwa nafika hapa, darasa linaendelea la ndoa kongwe. Mwalimu ama mchungaji Surila alikuwa anashughulika sana hapo kwamba kuna wakati ule wa umri ulioenda wanandoa katika uzee hawajali tena, wengine sio wote lakini wengine tu hawajali tena swala la uwepo wa ndoa yao kama mme na mke. Maana mama anaweza akaenda, naenda kwa binti yangu Mwanza, anakaa miezi mitatu, yee, mkamwana wangu Dar es Salaam, mama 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 amejifungua. Yaani anakuja anapita kabisa, kama mnaishi labda Nzega pale na barabara hii ya Mwanza si inapita hapo hapo. Yaani anaweza akaja na Zuberi ikapita kabisa, na ikifika Nzega hashuki hata kujisaidia wakichimba dawa, yumo ndani na dirisha ameweka kabisa tinted, na wakati nyumbani kwake ni Nzega, alafu anapitiliza. Ukija ukimpigia simu anaitika, anasema niko Dar es Salaam sasa, kwa sababu mtoto wa fulani, mke wa fulani, kijana wetu, tena sio kijana wetu, anasema kijana wangu. Kuna saa wanawake sijui anatunyang'anya watoto, wanasema kijana wangu, mwanangu, mke wake amejifungua na achaje kuja, anapitiliza naenda huko. Halafu baadaye tena unamsikia yuko kwa binti yake tena Kilimanjaro.
Maana naye ameajiriwa, yuko halmashauri pale, yule binti wa katikati. Sasa anaona nimtie moyo, anakumbuka tena yule mtoto wenu mdogo aliyeko Mbeya, na yeye sasa kule Mbeya tena ameanzisha msingi wa nyumba. Mama anataka akaone msingi wa mtoto wake mdogo. Mzee yuko Nzega. Mzee yuko wapi?
Nzega.
Yuko Nzega, amekauka hapo, mzee wa watu ametulia. Kwa nini? Kuna mambo ambayo wakati mnaoana yalikuwepo mawili. Kwanza, mwanamke alikuwa anamwamini mume wake kama mume wake wa maisha yote, alikuwa anamwamini na alikuwa anamwamini kabisa, huyu ni mwanaume ndio tutakayejenga naye maisha, ndiye atakayenipa watoto wote, huyu tutajenga nyumba naye, huyu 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 huyu. Alafu alikuwa na matumaini sasa, yaani alikuwa anamwamini mume, halafu alikuwa na matumaini kwake kwamba huyu ndiye atakayenunua magari tutaendesha, huyu atajenga majumba, tutaishi vizuri. Yaani unamwamini halafu unatumainia. Yaani hicho ndicho kitu nataka nianze nacho mchana huu, kiingie kwenye akili yako kwamba kuna saa tunamwamini Yesu Kristo sawa kabisa, lakini kuna wakati tunamtumaini kwa mambo machache mno, kwamba hili analiweza, hili hawezi, hili anaweza, ila unamwamini. Namwamini kabisa ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ye. Namwamini alikufa na msalabani. Namwamini kwamba anakuja mara ya pili, naamini. Ninaamini. Lakini kwenye hili sasa ninamwamini lakini situmaini. Yaani sina matumaini kwamba na hili analiweza. Ila ninamwamini ila situmaini kwamba hivi na hili nalo anaweza kalifanya. Na ukienda kuangalia ambacho kinamkosesha mtu matumaini na imani yake kwa Yesu, labda bundi tu ameunguruma, bundi tu fulani ameshuka. Na bundi ni ndege tu wazuri, wanapenda nyumba zilizoinuka juu kama hizi. Wao huwa hawajui ni nyumba, wao wanajua kwamba ahena akazwile kaluguru hangi kakuyo kimahoi. Sasa bundi yeye hana akili kwamba umejenga wewe hiyo nyumba, yeye anajua hako sijui kani kuna kajitu kamejitokeza kazuri kweli kusimama juu yake. Anakuja anasimama pale juu anaanza kuimba. Maana bundi pia ni mwimbaji, ila hajasajiliwa tu kwenye kwaya. Na sijajua Selemani kama mkimsajili kwaya ya Kahama, ikiwa hawa waimbaji wengine watakubali kuimba naye. Yawezekana siku mtakapomsajili ndio siku mtabaki na mwimbaji mungapi?
Mmoja.
Maana wengine wote wataiacha hiyo kwaya. Tuimba na ginyaise. Wakati bundi naye ni mwimbaji tu mzuri, ukimkuta yuko kwenye anga zake na hi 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 hi. Sasa utakuwa unapanga wewe kwamba hii ya kwanza, ya pili, hi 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 hi. Yaani si ni kwaya tayari imekamilika hiyo. Besi ipo, ya tatu ipo, ya pili ipo. Ndio mtu mmoja akaanza kutafsiri, akasema labda kale kajamaa kanaimba Mungu, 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 mkuu, Mungu, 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 mkuu, Mungu, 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 mkuu, Mungu, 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 mkuu. Yaani yale ya besi yenyewe ni kushusha tu, kushusha tu besi.
Mkuu.
Lakini ikionekana bundi amekuja kukaa juu ya nyumba yako akaimba huo wimbo, mama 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 mama, ndipo utagundua watu wanamwamini sana Yesu kwa mambo mengine tu yote. Kwenye kuimba imba wanamwamini Yesu, kwenye tunamwamini Yesu, kwenye kusali sali tunamwamini Yesu, alitegeza mikate tunamwamini Yesu. Ikifika kwenye bundi hii bandia ndio bandiaga. Kama ni Wasukuma wanaanza kusema bandiaga, kama ni Waha wanasema ye bagabo baratanguye baratanguye. Sasa baratanguye abande ni kina nani hao ambao wameanza baratanguye? Ye bagabo ni hatari kwa kweli. None sasa yani wanakuwa na wasiwasi humo, yani kila mmoja. Mimi nilizani kwamba kule Musoma, maana kule unajua Musoma ni kanda maalum, kuna ubao unasema sasa ingia Musoma, hakuna cha karibu. Elewa tu kwamba unaingia wapi? Musoma. Mara kule kuna wanaume kwa kweli, hata mimi nilikubali kwamba wanaume kule wapo, hawana shida.
Lakini nikwambie, nimewahi kuona midume inatetemeka Tarime kwa sababu ya bundi. Yaani kabisa, na sime wanazo na mapanga, ni wakulia makatili. Ikiunguruma bundi, hey, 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 sema mura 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 mura. Yaani mura. Hii ni hatari mura. Kwa sababu hiyo haikatwi panga, haipigwi rungu. Kama hata ulikuwa unataka kukata panga, kiwa kumtumaini Yesu Kristo katika kila jambo, hata katika wakati fulani mgumu ama mbaya, unapaswa kumtumainia. Na tusimchagulie Mungu mambo ya kufanya na anayoyaweza na asiyoyaweza. Mungu wetu yeye ni muweza wa namna gani? Wa yote.
Wa yote.
Ni muweza wa, ni Mungu wa, ni Mungu wa, Mungu wa yote.
Yote. Yote. Yote.
Na ukiona hajafanya, amenyamaza, yeye huwa anafahamu mapenzi yake. Anajua kwa nini hapa amenyamaza, kwa nini hapa ameruhusu hili jambo litokee. Anaweza akaruhusu jambo fulani litokee kwa sababu yeye ni Mungu aonaye maelfu ya miaka mbele, aonaye maelfu ya miaka iliyopita nyuma. Tunamwacha kuwa Mungu, yeye anajua. Jamani, haleluya!
Amina.
Yeye anajua. Yaani mimi nimeshajifunza vitu vingi kwa Mungu, nikasema acha nimwache Mungu mimi katika maisha yangu awe Mungu, kwa sababu nisilazimishe jambo fulani ambalo nilikuwa nalitaka mimi, kumbe Mungu alikuwa anajua labda lina shida hilo jambo. Mimi labda ningekuwa sasa hivi ninakaribia kustaafu kama askari polisi mapema mapema kabisa, kwa sababu mjomba wangu alikuwa askari polisi wa kawaida, baadaye sio wana change namna gani, akawa field force, akaenda tena mafunzo, karudi akawa field force, akakaa tena akaacha. Yaani amecheza na majeshi mengi, na ndio nimekuwa tukiwa kale na ukaribu naye sana. Aliporudi kutoka huko vita vya Idi Amin vilipolipuka, akaacha tena polisi, akasema natamani kwenda zikaonwe. Bwana wewe, babu akamwambia ila na wewe unaacha. Yani alikuwa Mtwara, akatoka Mtwara kaja Shinyanga. Kuja Shinyanga anasema mi naenda vitani, naenda vitani. Yaani kila kitu amekabidhi, ameaga, amesema jamani, nchi haiwezi ikawa inapamba. Yaani nadhani ulikuwa ni utundu. Mjomba wangu alikuwa ni kama tundu mtundu hivi, akasema nchi haiwezi kaingia kwenye shida, alafu tunakaa tunazurura zurura humo. Babu akamwambia ilu bebe, kwa Kisukuma akamwambia ilu bebe nangu bebe, wabona kitu kutosha kiha. Yaani haikutoshi huo uaskari ulio nao, unautaka na ukasema ndio. Akasema basi. Akaenda akaripoti pale Odi Shinyanga kwa wale watu wa Shinyanga, akaripoti hapo, kuripoti tu hapo akapewa, akaulizwa hiki, akaonyesha vitambulisho, yani kuulizwa katika zoezi hili, yani kila wakimuuliza kitu anafanya mara mbili. Kusambaza ile bunduki, kuisambaza, yani anaisambaza kama alafu anaiunganisha. Wakasema ye ye ye, huyu peleka wale wa mstari wa mbele wale, huyu ndio peleka. Na akasema kwamba na mimi ndio nilikuwa nataka hiyo, kwamba mstari wa nyuma wa nini? Nataka ule wa wapi?
Mbele.
Nina hamu nao. I say, kuna watu duniani wameumbwa kwa namna ya ajabu. Sisi tulikuwa bado vijana sasa wadogo wadogo wakati huo, tukashangilia tu kwamba yaje mami, yaje mami, kwa hiyo ameenda hivyo hivyo. Yaani kwa wale waliokuwa mstari wa mbele, waliopigana kule mbele, alikuwepo akipigana mpaka yani kutoka kwa mguu ndio walioikata Uganda kutoka chini mpaka kwenda kuimaliza Uganda pale juu Sudani, kwamba sasa Uganda imeisha na tunahakikisha mipaka hii hakuna tena askari mwingine wa Uganda, hakuna kingine. Ndio walioenda kuning'inia pale juu, na yeye alienda kuning'inia pale juu, akarudi akiwa yani mandevu, hizi ndevu zimeungana. Tulipomuuliza akasema kule wembe hamna na muda wa kunyoa upo? Hakuna, hakuna muda wa kunyoa kule, tulikuwa kikazi bwana, tulikuwa kazini. Ila hata yeye alirudi anasema kwa kweli huko nilichagua sio kwenyewe. Anasema nilifika saa nikaona mkumbuka mke wangu, nakumbuka watoto. Anasema kwenye hali kama hii siku moja, anasema walibanwa kwenye kona, usiende vitani, unajua kwamba utawabana wenzako. Anasema walibanwa hata wao siku moja, wakawa wanadondoshwa wenzake, akadondoka mmoja, akadondoka huku na yeye yuko mahali fulani, na akiwa amelala usawa, lile begi wanalobebaga mgongoni lile likatobolewa na risasi, yani likapigwa na risasi likatobolewa lile begi, yeye amelala kwa chini, begi likatobolewa.
Akasema hizo zote zilikuwa zinaishia ndani yangu. Akasema Mungu nisaidie sasa hapa, angalau nirudi nyumbani salama. Aliporudi akasema nimenyosha mikono. Hakunyosha mikono. Akarudi tena akakuta Mwalimu Nyerere wakati akatangaza kikosi kingine kinaitwa art poaching, maaskari kwa ajili ya kuzuia ujangili porini mle. Alipoenda tu ni kuripoti tu, kuripoti, anasema baba, mimi nilikuwa huko nikatoka, nilikuwa polisi, nilikuwa field force, nilikuwa JV, nimerudi sasa. Nimesikia mmetangaza kajeshi hapa kakuzuia tena ujangili mle porini. Hapo ndipo alikuwa kikosi cha hapa hapa Tabora art poaching hapa. Ndio walikuwa wanazunguka mapori, misitu hii yote. Kulikuwa na ujangili sana zamani wa kupiga tembo. Yeye ndio waliwekwa mbele kunyamazisha hiyo kitu, maana ilikuwa ni vita hasa. Yale majamaa yanakuja kupiga tembo, mkiyakuta ni vita. Mpaka akastafia huko sasa, akanyoosha mikono. Sasa na mimi nikapanga niende polisi, kila kitu kikafanywa, prosesi zote. Siku ya mwisho naenda kupimwa bana, nikapelea urefu. Nikaambiwa hatutaki wafupi. Hata hivyo wafupi wameenda wengi sana, tunataka warefu sasa. Jaribisha ndugu yangu kwenye kipimo. Sema yeah. Basi bana, nikawa nimegomewa hivyo, lakini nikalaumu sana kwamba unawezaje kuniacha, mbona wengine wameenda na hivi na hivi. Lakini baadaye nilikuja kushukuru kwamba labda Mungu alikuwa anajua kwa nini mimi niliachwa. Labda ningeenda kufanya ukorofi huko, labda nisingerudi, maana na kwenyewe kuna shida nyingi. Nikaenda tena idara ya maji, nikasoma soma kidogo, nikafundishwa, nikawa plumber idara ya maji. Ha? Nimefanya hiyo yenyewe niliacha mwenyewe tu, nikaenda enda miezi kadhaa, alafu nikasema hamna kitu hapa. Hii kazi sasa kukaa tu mnafuata mamifereji huku, mnafanya hivi, mnaenda hivi, nasema hamna hela sasa. Nataka hela nyingi za haraka. Kaona hapa hamna, nikaacha. Baada ya miezi kama mitano hivi nikapokea mshahara wangu na kila mwezi. Baadaye wakanifuata, vipi? Nikamwambia nimeacha. Nataka kufanya nini? Nalima. Nikaanza kulima. Yaani nimejaribu kufanya vitu fulani na vile nilivyovitaka sana. Kuna wakati Mungu alizuia kabisa kwamba hapa hamna. Unaomba, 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 halafu kama Mungu anazuia kitu fulani hivi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitaka leo, Mungu anataka uvipate kesho. Jamani, haleluya.
Amina.
Usitake leo tu, Mungu anataka uvipate kesho. Kuna vitu unavyovitaka leo, Mungu anaona ni kesho. Kumtumaini Mungu katika nyakati ngumu, katika nyakati ngumu. Kumtumaini Mungu katika nyakati ngumu. Nachukua historia kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati za Pili sura ya 34. Kumtumaini Mungu katika nyakati namna gani? Ngumu. Maana tumeambiwa juma hili lote tunataka tujifunze namna ya kumtumaini Mungu. Unaweza ukaona raha kumtumaini Mungu katika nyakati nzuri za amani, chini ya uvuli kama hivi, umekaa, umekula, umeshiba, unaona raha. Unaweza ukamtumaini Mungu katika jambo lolote lile na ukasema ni kazi rahisi. Kuna nyakati huwa zinakuwa ngumu. Sura ya 33 ya kitabu cha Mambo ya Nyakati za Pili inasimulia wafalme wawili. Mmoja anaitwa Manase, mwingine anaitwa Amon. Mfalme Manase alitawala Israeli kwa muda wa miaka karibia 55. Karibia miaka 55, muda mrefu. Hebu jiulize, huyu mtu kama alianza kutawala na miaka 30 ama 25, ina maana hakustafu mpaka alipokufa miaka labda 70 na kitu. Manase alianza vizuri akimtumainia Mungu, akifanya vizuri, lakini baadaye Manase akachukuliwa na upepo la mambo ya wafalme majirani wenzake na wengine, akaona ibada ya sanamu na miungu kwamba inalipa. Unajua kuna mitindo huwa inaibuka, kuna fashions zinainuka, kuna vitu unaweza ukaviona ukadhani hivi vitu wanaovifanya wanafaidi sana, labda hawa watu wanabarikiwa mno, wanasikia utamu sana, hawa wanafaidi, kumbe vile vitu ni zero. Unaweza ukaondoka kwenye msimamo wako wa mambo ya kiroho kwa sababu ya jirani yako, kwa sababu ya rafiki yako, kwa sababu ya mfanyakazi mwenzio, kwa sababu ya mwenzako uliyemuona ni kama anafanikiwa fulani hivi, ni kama ana mambo yake yanaenda vizuri hivi, na kumbe Hayaendi vizuri. Unaweza ukamwona ni kama amewini kwa haraka, ni kama ametumia njia ya mkato, ni kama amepata kwa haraka kuliko wewe. Mchana wa leo nataka nikwambie kwamba kuna nyakati ambazo unatakiwa usimame na msimamo wako wa maisha yako ya kiroho, hata kama kuna mwingine amepata kabla ya wewe, amefanikiwa kabla ya wewe, amemaliza kabla ya wewe, unaona kabisa amewini mambo fulani kabla ya wewe, yasikuondoe katika msimamo wako wa mambo ya kiroho, mambo ya mtu mwingine. Jamani, haleluya.
Amina.
Kama mtu mwingine amefanikiwa, yasikutoe kwenye msimamo wako wa kiroho. Zidi kusimama katika msimamo huo. Manase yalimtoa, akawaona wafalme wa Kikanaani, akawaona wafalme wa Kimidiani, akaona wafalme wengine wanaomzunguka walio na masanamu, wana sherehe za masanamu, wanayasimamisha, linapambwa, watu wanakula, wanakunywa, watoto wanachinjwa, wanawekwa juu ya mioto kwa sababu ya Mungu Rimon. Akasema, mbona wenzetu wanafurahi sana, lakini sherehe zetu zimepoa. Je, umewahi kupata wazo hilo? Sherehe zetu ni kama zimefanya nini hizi? Zimepoa. Ni kama zinaboa. Uimbaji wetu ni kama uko chini sana. Namna yetu sio nzuri. Unajua wale watu wa mataifa, wale wapagani wa Kikanani na wa Kifilisti na wengine hata wa Kimisri, sherehe zao za miungu yao zilikuwa zinaambatana na michezo, watu wanacheza. Mfano hata sherehe tu ya Mungu yule wa Misri, Mungu wa Misri alipokuwa akiabudiwa yule Mungu wa Misri, watu walikuwa na kesha usiku, wanawake wanacheza, wanaume wanakuwa wamezunguka, wanawake ndio wanacheza mle katikati, wanaume mmezunguka. Usiku wa manane ukifika, kwa sababu yule Mungu alikuwa ni Mungu wa uzazi, zinapigwa ngoma halafu zinanyamazishwa na taa zinazimwa, halafu mwanaume mmoja mwenye uwezo, unaweza ukapitia wanawake wawili ikiwa tu na nguvu ya kuwabeba, unabeba wanawake wawili na mwanamke naye anajilainisha abebwe, maana usipobebwa wanakuambia una mkosi, una shunju. Kwa hiyo mwanaume anaweza kabeba mwanamke mmoja, yengine alikuwa anavuta hata watatu, lingine linavuta hata wanne, na ibada inayoendelea usiku huo inakuwa ni ibada ya ngono mbele ya yule Mungu. Na wale watoto, mimba zitakazotungwa katika sherehe hizi, wale watoto walikuwa wanaletwa kuja kutolewa sadaka kwa huyo Mungu ambaye lilikuwa limeumbwa likubwa zaidi ya drum lile lisanamu, na lilikuwa na domo kubwa limeachama namna hii. Ndani yake lilikuwa na uwazi, uwazi kama ule wa pipa. Ndani lilikuwa na uwazi, na huku chini kulikuwa kuna kokwa moto. Kuna kokwa moto. Kwa hiyo kale katoto ukikaleta sadaka unakadumbukiza kwenye ule uwazi wa domo la juu la lisanamu, kanaenda kudondokea mle ndani kwenye ule moto. Halafu unaambiwa umebarikiwa, tumbo lako limefunguliwa, utazaa watoto wengi kwa sababu mwingine umemtoa sadaka. Na pale walikuwa naenda watu na wake zao, lakini ni marufuku kujua mke wako ni nani, wewe ni kubeba yoyote, na lile lingine linalo linabeba yoyote na yule wa kwako linambebea kwenye yoyote. Yaani ile yako unaweza ukabeba yoyote, yoyote kwa maana ya yoyote. Kwa hiyo Wayahudi pia walikuwa wanazitamani hizo sherehe, wanasema wenzetu wana sherehe tuzuri, tuna machangamko, tuna michachato kidogo angalau, lakini za kwetu ndugu yangu mkikusanyika kama hivi hivi unavyoona hapa, wametulia tuli. Wametulia namna gani?
Tuli, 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 tuli.
Waimbaji, waimbaji, wachungaji, watu wote, mafundi mitambo, alafu kila mmoja, wanawake, wanaume nayo. Mtu akija anasema mtu akija anasema negeki mgahaya namna sherehe yagine makambi gapambaga moto ugulehe lulu. Yaani mtu anaangaza kwamba umoto uko pambaga gulehe. Yaani kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanashindwa kuvivumilia. Hata wewe soma, hata Waisraeli wakiwa pale Shitimu wanataka kuvuka, walivyojiunganisha na Baali Peori, wanasema yani sherehe za Baali Peori zikawavuta Waisraeli kwa sababu zilikuwa na michezo na zinaa na kila kitu, yani mambo yote, vurugu zote. Wakasema yeah, I say hizi ndio sherehe sasa. Kikishirulu mwalikuli Mungu ngana, mwalikuli Mungu ngana. Wakushoka muila.
Angalau mwachangamkaga abagobocha babochaga agobochiwa babochagwa yaketilo. Manase akauacha uaminifu wake. Manase akavutwa na ibada za sanamu, akayaleta masanamu mpaka Yerusalemu, akaiharibu Yerusalemu, akaivuruga Yerusalemu. Mungu akachukia, akamwambia Manase, nitakupiga. Na Manase alipigwa, yakaja majeshi yakavamia, akachukuliwa utumwani mpaka akatoborewa, yani toborewa hizi. Unajua Waarabu walikuwa wakikuchukua utumwani wanatoboa huku nyuma kwenye hizi kurabu zako za nyuma zenye hii misuli inayoshika chini na juu, panatobolewa, ndipo panaingizwa mnyororo hapo, au panaingizwa kachuma fulani hapo kakukudhibiti usiende. Fungwa lingine la shingoni. Wakamkokota utumwani. Manase akasema ye Mungu nimekoma, likaungama lijamaa. Na Mungu wetu ni wa rehema bwana, anasamehe, akalisamehe tena. Jamani, haleluya.
Amina.
Wewe una dhambi gani unayoshinda kuiungama? Wala hujafikia kama ya Manase. Manase aliyeleta masanamu mpaka hekaluni kwa Mungu. Wewe hujapeleka hata kasanamu pale hekaluni. Kwa nini unaogopa kuungama? Ungama, utasamehewa.
Amina.
Mungu wetu ni mwema. Baadaye jamaa likaendaenda likafa, akatawala mwanaye anaitwa Amon. Mwanaye aliyekuwa anaitwa Amon alikuwa mbaya kuliko baba yake. Kumbe watoto ukiwazaa kwenye ubaya, kumbuka mtoto ameuzaa kwenye ubaya, akakulia kwenye ubaya, akaishi kwenye ubaya. Liamoni likafikia hatua ya kuoa, baba yake yuko kwenye ubaya, likaoa. Ila lilipotaka kuoa lijanja, likatafuta familia ya wacha Mungu. Unafikiri hata wale wazinzi, wasichana mlioko hapa, ngojeni niwaambie neno hili. Wewe jitunze, tulia. Vaa kurabu kabisa, tulia. Meza mawe, mwambie Yesu nisaidie. Lakini ukisema kwamba jamani, labda lazima nichangamke, vijana niwachangamkie, changamkie vijana ili tuolewe haraka. Unamchangamkia huyu, unamchangamkia huyu, unamchangamkia huyu, unamchangamkia huyu. Wewe changamkia hayo mavulana. Na kama ukajisahau yakakubeba beba kama karanga huku na huku, yakifika hatua ya kuoa hayakuoa. Yakifika hatua ya kuoa hayo hayo mazinzi yanataka yule ambaye sio mzinzi. Lakini ndio ilikudanganya kwamba sikiliza nikwambie uongo mbaya, wewe mwenyewe lazima ujila rahisi, yani ujisimplify, eh? Lazima ujisimplify kidogo ili watu tukuone katika anga zetu, yani usome, mbona usomeki, eh? Na ukasema ngoja nijisimplify hizi nisomeke kwenye anga. Usomeke kwenye anga. Ukisomeka kwenye anga kesho hayakuowi. Yatakuita mama huruma, utapewa majina mengine, achana na yule. Yule ni mama huruma, ng'ombe wa mkoa, saidia, kanyaga gurete, ila hamna kitu pale. Pale hamna kitu. Yani yatakuacha. Yakitaka kuoa, yanaenda kuoa yule ambaye anajua ni mgumu kwamba pale ni jio mwanangu. Fulani fulani aligonga pale akadunda. Dunda mwanangu, nikajitokeza mzima mzima, nikadunda, nikavuta pumzi, nikarudi, nikagain momentum, nikarudi tena, nikadunda mwanangu, nikaachia. Ndio yanataka huyo sasa.
Amina.
Siku likiambiwa kuoa ndio linatafuta huyo sasa. Lakini yule ambaye lilienda likabeba, anasema hamna. Kwani wangapi unajua mwanangu? Kwani ni wangapi? Yule ukishachukua, yani umechukulia kijiji. Chukulia kijiji. Cha wote. Jichunge. Liamoni liovu, litoto la muovu. Yani Liamoni liovu, alafu litoto la nani? La muovu.
Mwovu.
Lilipotaka kuoa, likaanza kupeleleza taratibu, wapi familia ya wacha Mungu wenye msimamo waliobaki kwa Mungu wa Israeli, wakati chenyewe na baba yake vilishaacha. Chenyewe na baba yake vilishafanya nini? Vilishaacha.
Chacha.
Lakini kinapotaka kuoa kinasema nataka wale waliobaki katika ibada ya Mungu wa kweli. Na kweli likambahatisha maskini binti mmoja katika familia yake ambao walikuwa na msimamo, alikuwa anaitwa Jedidab. Mama yake alikuwa ni wa Yerusalemu.
Mama mwenye mafundisho ya hekaluni, sema amina.
Amina.
Amefundisha binti yake anaitwa Jedidabu, binti aliyeiva. Wakamwambia Amoni, kama unataka mwanamke aliyeiva mafundisho ya kiroho ya Kiyahudi, yuko Yedidabu. Hakuna kijana anayesogea hapo. Lijamaa likaenda likaoa huyo. Sifa ya kuolewa vizuri kumbe ni kumcha Mungu. Jamani, haleluya.
Amina.
Ni kumcha Mungu. Ukiwa binti unamcha Mungu utaolewa katika sifa. Na binti naye sasa anaolewa Ikulu. Ikulu japo kweli wanajua wale wa Ikulu. Wale wa Ikulu ni kama walishaga achana na haya mambo ya ibada haya, lakini basi binti akaolewa. Alipoolewa binti akazaa, akaanzisha mafundisho kama ya mama yake kwa watoto wake. Semeni amina.
Amina.
Vitoto vinapikwa, vinafundishwa, yeye na mawasiliano na makuhani tu, japo hekalu lishafungwa, hakuna watu wanaoabudu hapo, yeye anawasiliana na makuhani. Amezaa mtoto, mtoto akamwita Yosia. Mtoto akalelewa katika wema. Mtoto akiwa na miaka sita, babu yake Manase akafa. Baba yake Amon akapewa kutawala. Amon akatawala miaka miwili. Mtoto wake alipofikisha miaka 8 ndipo baba anakufa. Amon baba yake Yosia alikufa akiwa ametawala miaka 2 peke yake katika Yerusalemu. Akafa kwa sababu ya uovu wake. Na alipokufa Wayahudi wakakusanyika, wakagundua kwamba pale ikulu malkia aliyekuwepo anaitwa Yedidabu. Yedidabu ana katoto kadogo kanaitwa Yosia ka kiume, na kamefundishwa mafundisho vizuri ya Torati ya Musa. Hivyo sisi tunataka haka katoto kapewe utawala, hata kama bado ni kadogo kapewe utawala, maana mama yake ni mcha Mungu, atakasaidia na makuhani watakasaidia namna ya kutawala. Semeni amina.
Amina.
Ndipo Biblia yako unapoisoma sasa sura ya 34 inasema, na Yosia akaanza kutawala akiwa na umri wa miaka mingapi?
8.
8. Akiwa amezungukwa na makuhani na mama yake Yedidabu, mtu wa Torati. Hivyo mtoto akaanza kulelewa, na kwa sababu mtoto ameshindiliwa imani ya Mungu wa kweli, ana matumaini kwamba Mungu anaweza, hata nikiwa mdogo bado Mungu anaweza kusaidia, bado Mungu anaweza kunisikia, bado Mungu anaweza kuokoa, mimi ni mdogo. Hivyo Yosia alipoanza kutawala, baada ya kutawala miaka 8, Yosia akiwa amefikisha umri wa miaka 16 sasa, ni kijana amechangamka, ni mtawala mwenye nguvu, akaamua kuanzisha matengenezo. Semeni amina.
Amina.
Matengenezo ya kumtafuta Bwana. Biblia inasema akaanza kumtafuta Bwana. Yosia akaanza kuvunja vunja. Mtu mwenye matumaini sasa hana hofu, haogopi. Mimi namtegemea Mungu, mimi namtumainia Mungu, mimi ninamwamini. Unajua matumaini ni matarajio, matumaini ni mategemeo, matumaini ni maaminio yaliyo na matarajio ndani yake. Jamani, haleluya.
Amina.
Yaani mtu anayeamini na anatarajia, haya yanakuwa ni matumaini. Kwa hiyo Yosia mwenye matumaini haogopi jambo. Jambo la kwanza anasema akaanza kulisafisha hekalu. Safisha hekalu. Akaanza kutoa takataka zote humo ndani. Lete watu wasafishe, lete watu watengeneze, wapange kila kitu kiwekwe mahali pake. Jamani, haleluya.
Amina.
Anza matengenezo katika maisha yako. Kama unataka kuwa mtu mwenye matumaini, anza matengenezo. Anza, yani matengenezo ya Yosia yako hivi. Maana hata yeye mwenyewe masikini si hakuwepo. Ina maana anauliza kwamba hili ua lilikuwa linakaa wapi? Lilikuwa linakaa alaga tafari akakali kale ndio tupa nje. Alama mbale gere alaga na igafula kolo ikadula lakini kali kalale wasi lete ubao kandamiza ilale chini. Alema iki alele haina. Nduhaba imbaji wewe ponya katoka chini nyichajo jiji kuno rudisha kwenye zake. Aleli sumbe roho liali yako igasha ho ibantu wanilo kuno kutongi nugene liali mwashe masi amo.
Ndio hizi ya mashemasi ile yale kwa idilo tuna tunigine. Rudisha likakae. Yaani hayo ndiyo matengenezo. Haleluya.
Amina.
Yaani anza kusali kwa kujiuliza kwamba hivi Wasabato zamani bali geki. Wasabato zamani walikuwa hivi. Hivi ninavyoenenda, hivi Biblia ndivyo inavyotaka. Hivi ninavyovaa walivaaga hivyo. Hivi ninavyoishi waliishiki hivyo. Hivi ninavyokula walikulaga hivyo. Hayo ndiyo matengenezo ambayo Mungu anayataka katika saa hii. Anza kutengeneza.
Amina.
Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, waambie watu waishi kwa kuondoa matawi sio kuongeza. Yaani kuna watu wanaendelea kuongeza mazagwa. Unajua dhambi ni kama matawi tawi hivi. Sisi tunatakiwa tunyooke hivi. Naye amesimama aliyenyoka mbele za nani? Za Mungu. Maisha manyofu mbele za Mungu.
Mungu.
Unashtukia baadaye maisha manyofu, umbe iwe itakata ambe iwe itakake hii.
Tawi.
Sasa anahangaika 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 na katambe katambe amo katambe kakulia zaka. Tambi kakula zaka katambe ka. Mwisho tena kaongeza katambe kengine kakine. Agena haluga kaguhoyera mu majijiji. Yaani bulongolongo busengenyaji bumama bu talalila pembele pembe. Anazalisha kangine tena, anaanza kuvunja sabato Ijumaa jioni, watu wanatushughulika, anazalisha katawi, anazalisha, mwisho kashiriki kanakuwa mazagwa. Hebu sema mazagwa.
Mazagwa.
Yaani kashiriki kamejaa matawi kwenye zaka kapo, kwenye kula zaka kapo, kwenye uzinzi kapo, uongo kidogo kapo, kapo, zambi zote kapo, mwisho na ushirikina kapo,
Kapo. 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 Kapo.
kapo, kashiriki haka kapo,
Kapo. Kapo.
kapo.
Kapo.
Yaani kashiriki kapo kila kamezagarira, yani kana mazagwa. Yosia akagundua ushiriki wa mazagwa. Ushiriki wa namna gani wewe?
Wa Mazagwa.
Wa mazagwa. Lete panga tuanze kutoa zagwa moja baada ya zagwa, moja baada ya
Jingine. Jingine.
kata baadaye, hakuna cha baadaye. Nawapenda wale mashemasi serious wenye uso mgumu. Kikutembelea, piga magoti tuombe. Natembelewa na shemasi. Shemasi wingiragererwa. Piga magoti. Hey, kimaliza hapo neno linasomwa. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tayari wandika kuibojeki oja kuzaka heno oja. Shemasi akimaliza fungu, kumbe ameona zagwa. Shemasi ameona nini?
Zagwa.
Shemasi ameona nini?
Zagwa.
Zagwa anataka akate nini?
Zagwa.
Zagwa. Siniulize Kiswahili chake ni nini? Sielewi. Ni mazagwa, mazagalila, yani kuzagalila, mazagwa. Matawi tawi ovyo ovyo tu, matawi tawi ovyo ovyo tu. Yani kashiriki kamejaa matawi tawi ovyo ovyo tu, kana mabranch branch tu ovyo ovyo. Ha? Yosia akafanya matengenezo, kisha kata walaji wa kata, kuvunja sabato, kata, kata, hebu sema kata, kuvunja sabato, walaji wa zaka, uongo uongo, talalila, mwa mwa, fyeka fyeka, tujumba tudogo, fyeka fyeka,
Kata. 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 Kata.
kata, paka kashiriki kasulule gete, kusulula ndio mkuu, wanaoenda mbinguni ndio mkuu. Jamani, haleluya!
Amina.
Utaingia mbinguni wala kama tambige, tunaoenda mbinguni tala kama tambi. Njia ni nyembamba. Yesu alisema njia namna gani?
Nyembamba.
Tena ime
Imesonga. Imesonga.
mazagwa je yanaingia sasa kwenye kaka njia na wewe una mazagwa. Kwa hiyo nikubamiza tu vipi? Mazagwa akapunguze. Nakwama. Kanema gosha. Narudi nyuma tena kwamba nimekwama sasa. Ngoja tutoe hili moja. Kanatoa moja, kanabakisha tuzagwa tuwili. Kwamba nikifika pale nitaenda ubapa bapa. Na yale mazagwa ya dhambi hayana ubapa. Ukifika pale ukigeuka hivi yanakaa hivi tena. Lakini hamna jeboge yanarudi tena hivi. Vipi? Yamebaki mawili mazagwa. Sema jamani, si nimejitahidi hata hivyo. Shajitahidi mimi. Katoe nayo.
Kakifika kule kanaenda kumwambia labda ni wataalamu wa mambo ya vyuma vyuma na nini, huwezi kunifungia bawabu. Zagwa siliachi, lakini ulifunge bawabu, nikifika pale nazikunja, yani mazagwa yanajikunja, alafu naingia nayo. Huingii na mazagwa.
Amina.
Kuna watu wanapenda dhambi hapa, anataka zitengezee bawabu dhambi ili zijikunje, halafu aingie nazo mzima mzima, halafu kakiingia sasa, kwa sababu kanapenda mazagwa, kakishaingia kanaala mazagwa. Mazagwa! Unadhani kuna cha kwamba unaweza ukamchenga Yesu alafu kaingia na mazagwa yako mle ndani, akashtukia tu kwamba mwanangu namna gani vipi, yani Jesus alizubaa kidogo, alipocheki hivi na hivi ni kamanda manda vaku mwanangu. Kuja inue uso namna gani vipi, nimo ndani, nishatia ndani, yani miko ndani, hamna kitu.
Ndani.
Usidanganywe, yani mazagwa huingii. Yosia alichokifanya, Biblia inasema akaanza kufanya matengenezo, kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu na kuondoa mahali pa juu, akaondoa, na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu, wakazibomoa madhabahu za Mabaali, piga chini machoni pake, na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake piga chini. Akazikatakata maashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu, akazivunja vunja, tena akachoka tu, akaziponda ponda kuwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinjia sadaka ya dhabihu. Hilo lilikuwa ni fungu la 4. Umeona hasira za Yosia, kijana mdogo. Kijana mdogo alipoamua matengenezo anasema vunja vunja. Sasa labda tu nitoe mfano wa sanamu zilizosemwa hapa. Anasema aliyevunja vunja na kuyakatakata maashera. Ashera ni Ashtaroth. Ashtaroth ni mungu wa kike wa Kifoeniki. Mungu mwanamke wa Kifoeniki ambaye aliletwa na Yezebeli mpaka Yerusalemu wakati wa zama fulani hivi. Aliwahi kuletwa yule mungu, akatafsiriwa na kuhubiriwa na kutawanywa kila kona ya Yerusalemu. Yule mungu Ashera ama Ashtaroth ni mungu anayeabudiwa na wanawake, dhambi ya wanawake. Yaani yule ni mungu wa wanawake. Halafu Baali unaposikia akamkatakata Baali na kuvunja vunja. Baali huwa ni dume, ni mungu fulani dume. Lilianzia Babeli, Shinari kule ndiko lilianzia Libali hilo, Mesopotamia hilo hilo likaenea karibia katika nchi zote. Ni mungu dume ambalo asili yake ni yule Nimrod aliyekuwa ameamrisha kujenga ule mnara. Yule alipokufa ndipo walimtengeneza lisanamu likubwa wakaliita Baali. Ukirudi Rumi huku aliitwa baadaye Apollo. Ukienda Ugiriki baadaye aliitwa Jupiter. Ni mungu huyo wa aina tu moja, lisanamu dume lina madevu namna hii. Baadaye waliamini kwamba ni lilienda kwenye jua, linakaa kwenye jua. Wanaabudu mungu jua, wanaabudu Jupiter, wanaabudu Apollo, wanaabudu Baali huku Shinari Babeli, lakini ni aina moja ya miungu. Na wanawake walikuwa watakiwi kusogea, wala ni sio mungu anayewahusu. Hiyo ilikuwa ni miungu ya wanaume, ni dhambi ya wanaume. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, leo sisi tunapomwangalia Yosia anafanya matengenezo, anakatakata miungu ya wanawake, anakatakata miungu ya wanaume, anakatakata miungu ya kuchora, miungu ya kusubu, anakatakata. Leo kwetu tunaileta tafsiri ya moja kwa moja katika maisha yetu. Kama tutataka kusimama kama Yosia kwenye matengenezo ya kweli kwenye hekalu, tuangalie dhambi zinazowaandama wanawake tuzikatekate. Semeni amina.
Amina.
Tuangalie pia dhambi zinazoandama wanaume, nazo tushughulike nazo bila huruma.
Amina.
Mpaka leo kuna dhambi za wanawake tu wanaume haziwahusu. Ni kweli ama sio kweli? Yaani wanawake wanatusanamu twao na wanaume nao wanatusanamu twao. Hivi mwanaume anapokuwa amefanya kajumba kadogo pembeni, ameoa kakimada akaweka pale, hii dhambi inamhusu mwanamke?
Hii si ni dhambi ya mwanaume?
Ndiyo.
Zipo dhambi za wanaume. Wanawake wanazisikitikia tu na kushangaa dhambi za wanaume: ubabe, udhulumati, kupiga, kuumiza, udikteta, kuburuta wenzao, mabavu. Nimesema nani huyo? Kimya wote. Kuna wanaume wakiingia ndani ya nyumba, yaani utazani simba fulani ameingia, hata vitoto vilikuwa vinacheza naye, vinaruka vinafurahi, mama yupo, vikisikia tu hodi, sema baba huyo, kengine kanakauka hivi, kengine kanakauka hivi, kaliko kwa kamekaa hivi kanakauka, kengine kanarudisha mikono nyuma, maana mikono ina matope, kanaja akigundua mzee nina tope mkononi, kanarudisha mikono nyuma, shikamoo, shikamoo baba. Yaani utazani sijui ameingia mnyama gani pale nyumbani. Hakuna hata mwenye furaha, watoto wote yani wanaona yani sasa hapa ni matatizo. Mwenye kukimbia kwenda kunawa, mwenye kukimbia kengine kanakimbilia kabutura, wewe ulikuwa kimbilia kabutura, kanakimbia kwenye kabutura. Yani utazani ameingia dikteta Idi Amin fulani kwenye nyumba. Lakini kumbe watoto walitakiwa wafurahi, baba ameingia. Jamani, haleluya.
Amina.
Waimbe na kuimba baba huyo, baba huyo huyo. Na kila mmoja aje aliye na makamasi anakuja baba huyo na makamasi yake, na tena kakisikia kanayanyonya kwanza, baba huyo, kama wewe si. Baba na yeye mikono yake ifanye kazi na yeye kutolea kamasi mtoto wake. Jamani, haleluya.
Amina.
Mama fulani umecheza, walikuwa wanacheza kule nyuma, makamasi huyu ameteremka sana. Nadhani tu ni kama ana mafua. Mama naye yuko busy. Nadhani tu ni kama ana mafua, lakini si mndo msali baba. Jamaa twingine anatubeba hata kama tumechafuka, beba ni twa kwako.
Amina.
Ili suti ichafuke, uchafuke, mama afue. Mtoto watawale kabisa, wewe weka hapa karibu. Toto baba, lakini wewe mbona leo mikono iko hivi? Nilikuwa nacheza. Tulikuwa tunapika. Maana kanapika udongo, kanajua kanapika wali. Kwa baba nakupikia wali. Unakaambia ufate. Kanaenda kaleta kopo limejaa mchanga. Hapa nimeufunika sasa. Umekuwa na ukoko. Ndio sasa kula. Wewe ndio unayejua kuna appendix, unaambia basi baadaye mwanangu utakula kesho eti. Baba amekubali atakula wali wangu. Ni mchanga. Ukiubugia kesho utatoa tu majawabu. Lakini watoto wamefurahi. Zipo dhambi zetu za wanaume katika zama hizi za kusubiri mvua ya masika, katika zama za kuishi kwa matumaini, katika zama za kutaka kutembea na Yesu, tujiangalieni wanaume, tuzigundue dhambi zetu, tufanye matengenezo kwenye dhambi zetu, tuonyane, tukemeane kwamba hapa na wewe hapana, hapa na wewe umezidi.
Amina.
Wanaume tukemewe, tukemeane. Leo kuna wanawake humu nakwambia wanaishi kwa kusema Mungu, Yesu njoo ndugu yangu. Na utawaona tu hata ukimwambia kanisani, mama fulani chagua wimbo tuimbe. Yaani yeye hakunaga nyimbo zile nzuri, lazima tu atake umechoka, je umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako urafiki amini hakuna. Kiambia basi huo mama umeisha, chagua mwingine. Usinipite Mwokozi, ninateseka jana hata matumizi sikupatiwa. Bwana, Bwana, kwa kweli uniangalie. Na huyu mama mbona nyimbo zake zote zimelala tu hivi? Yaani zimelalia huku. Ujue yule mama masikini kuna moto unatokota. Hana pa kukimbilia, hana hata pa kusemea kwamba nikasemee kwa nani. Maana aliwahi kulishitaki akalipeleka kwa mzee wa kanisa, lijanja alipotoa maelezo, yeye ndio akawa na makosa. Kuna mwanaume ukilipeleka kwenye kesi likitoa tu maelezo, sikiliza mzee wa kanisa, hawa wanawake kwa mujibu wa Biblia kama kitabu cha Mwanzo, kama Hawa alivyotangulia kulila tunda, wanawake mpaka leo wala matunda.
Ni kuvumilia tu kama Adamu kulipokea tunda kulila, huku akijua huyu mwanamke, ningekupa mzee wa kanisa dakika 3 ungerudisha chenji. Hata hivyo inabidi unishike mkono uniambie wewe ni mwanaume. Mwisho kweli mzee wa kanisa akasema, aisee, pole ndugu yangu, vumilia, tuko hivyo wanaume, meza jiwe. Akitoka pale mama kesi ameshindwa, anaipeleka wapi sasa? Ajaribu kila akipeleka kesi huku kantinda, peleka huku kankinda. Mwisho kwa balozi, kwa balozi tena wakati linakalika, balozi kesho tutakuja tusikilizie kesi, afu linampiga ka 5,000 balozi ya kalamu, kabla hujaja kesho ya kalamu ya hapa. Kesho balozi akija asikilize upande wa mama, kusikiliza upande wa baba tu, eleza. Mbaya sana huyo mwanamke. Baadaye balozi anasema wabaya wanawake nyie. Kumbe kuna ka 5,000 kalitangulia lini? Jana. Kesi ameshindwa. Yaani kila sehemu anashindwa kesi. Hebu tuziangalie kwamba yuko Mungu wa mbinguni asiyelala, asiyedanganywa, asiyehongwa, asiyelagaika. Yupo Mungu anaziona. Wanaume, ng'oa, vunja mabaali tuliyo nayo.
Amina.
Kona angalia tu mpaka kule nyuma. Ndume zingine zimekaa kwa mbali kwamba tusikilizie joto hapa. Lakini zipo dhambi za wanawake. Wanawake nao wana za kwao. Bado Yosia anasema dhambi za Maashtarothi, dhambi zinazohusu wanawake, ibada za wanawake, mitindo ya wanawake, nayo atasafisha. Na hapa nasema katika kambi hili tuishi kwa matumaini, na nyinyi wanawake angalieni dhambi za wanawake. Mitindo mitindo tu. Unajua dhambi za wanawake wengi siku mitindo mitindo tu. Mitindo mitindo tu. Hebu sema mitindo mitindo tu.
Mitindo mitindo tu.
Kuvaa mitindo mitindo, tembea mitindo mitindo, nywele mitindo mitindo, kucha mitindo mitindo, mitindo mitindo, sketi mitindo mitindo, mitindo mitindo, blausi mitindo mitindo.
Mitindo mitindo tu. Mitindo. Mitindo mitindo. Mitindo mitindo. Mitindo mitindo. Mitindo mitindo. Mitindo mitindo.
Ya ajabu ajabu ndio wanayoitaka. Unataka ya nini yale ya ajabu ajabu? Nipigie debe. Pigwa sasa shingo debe, nakwambia. Papa na tufundishe tu tundu siku hizi. Papa kanaizidisha mpaka hapa. Shwa kanachorea hapa. Shwa kanachorea hapa. Mabega yananing'inia. Mpaka shindilia anaanza kuipeleka huko. Shindilia chako kwa nao. Wakakuwa na kitu inashindilia. Sasa we mwenyewe umeweka nani gauni imefika huku. Shindilia inatakiwa isimamie hapa karibu hapa ili ibebe mzigo huku. Sasa ukiipeleka hivi unapeleka huku na huku, anajaribu kule, halafu baadaye tena anapiga jeki sasa, maana ni mitindo mitindo. Debe alafu pigwa jeki huku. Pigwa jeki zinagunyala kuchunga. Piga jeki. Jogunyala josu la loge. Na huyo ndio mkuu wa shule ya Sabato sasa anakuja siku ya Sabato kanisani. Jamani, shule Sabato. Utaona tu anatikisikia kifuani, anasema huyu mbona yeye shule Sabato yake anatikisiaga wapi?
Hapa juu.
Jamani, shule Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Mi naona kama mwitiki mmelalalala hivi, yani kwa lugha nyingine mi naona kama mwangalii hivi kwamba nimezipiga jeki zimechungulia. Yani shule Sabato. Mwisho mwanaume anaanza kuitika mengi sasa. Yakishagundua yakacheki pale, tunaona yote yanacheki kama yana darubini hivi. Sema shule Sabato, sema moyo wa kanisa unaopiga jeki zimegunyara barabara. Zimegunyara barabara. Dhambi za wanawake, yani wanawake nao wanatoa kwao na wanaume nao wanatoa kwao. Yosia akasema safari hii nasafisha dhambi za wanawake, nasafisha dhambi za wanaume, tutalaumiana tu. Safisha, fyeka, rekebisha, wewe rekebisha, jamani, wewe rekebisha dhambi za wanawake. Wanaikwaza kanisa, wanakwaza watu, kwaza tu mara Nendeni ziwani mkatege samaki, sio kutega watu. Yaani mitego mitego, akishona sketi imekaa kimtego, yani iko kistrategic, yani kimkakati zaidi.
Tego.
Pigwa inapasuliwa mpaka naicheki, unaona bado bado, ongeza kidogo tena, sha barabara. Ili akipiga hatua hivi, hii piga hatua hapa vipi? Mzee wa kanisa naye anaona huku kutoka sha yuko kimkakati. Huo mkakati wako unakuja na mkakati kanisani wewe? Peleka sokoni kama una mkakati, kafanyie pale stendi uone. Yako majamaa yashagalegeza suruali ziko chini, yako karibu na kuvua. Wache watu wa Mungu wamefunga suruali zao kiunoni humu, usiwategetege hapa. Tega tega tu. Angalia kwa makini, nani anatega tega hapa? Na kuna watu wamekuja kwenye makambi kutega tega hapa, kwamba nikimshindwa kwa mbele na mnasa kwa nyuma. Yaani nikimshindwa kwa mbele na mnasa kwa wapi? Kwa nyuma. Shindwa. Shindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mpaka mtasema tu kwamba huyu jamaa kambi la ushokola na hamnalo sana. Popote na yoyote anayesikia, tumekuja kumwabudu Mungu hapa, hatujaja kutegana hapa.
Amina.
Nimekwambia kama unataka kutega kategee stendi. Usije kututega kanisani humu. Mpaka watu wanaanza kuzikosa kosa hata nyimbo za Kristo. Unajua humu namo kuna wanadamu, hata hao wanaume ndugu yangu, nao ni wanadamu tu, nao waliumbwa kwa damu ya Yesu tu ndio wameokolewa. Sasa akishaona kashemasi kanapita huku mna cha pekundu, cha peupe, cha peupe. Mwisho jamaa alikuwa anaimba wimbo nakaza mwe, maana huku wimbo unaimbwa kanakusanya sadaka kashemasi mbele. Shaka kipiga hivi sha. Jamaa anaona mwisho anasahau mabeti. Nakaza mwe ndo pale chini. Nakaza mwendo pale chini pale. Mwisho jamaa anaanza kupakazia mwendo mahali hapo. Usiwachanganye watu, waache waimbe nyimbo za Kristo wewe. Jamani, haleluya.
Amina.
Yosia akahakikisha anasafisha kila kitu. Jamani, haleluya.
Amina.
Niache leo nisimame kama Yosia, na wewe simama kama Yosia.
Amina.
Tusaidiane matatizo ya wanawake, tusemane, tusemane, tuonyane, tukemeane, tusafishe matatizo ya wanaume, tusemane, tuonyane, tukemeane, tusafishe, ndipo tumpate Roho Mtakatifu.
Amina.
Mvua ya masika haitakuja kwa watu walio na matawi tawi zakwa zakwa zaga zaga. Hapana, mvua ya masika inakuja kwa wale walio tayari, waliotakaswa kwa neno.
Amina.
Ndipo tutasema Baba, tunahitaji kuishi kwa matumaini. Tunaishi kwa imani na matumaini, hatutahofu, tutasonga mbele. Jambo jingine, Yosia alipofanya mambo hayo akasafisha Yuda na Yerusalemu yote, na katika miji ya Manase na Efraimu na Simeoni mpaka Naftali, akafanya vile vile katika maganjo yake pande zote, akazibomoa madhabahu, akaponda ponda maashera. Huko nako akashughulikia dhambi za wanawake na sanamu, akazisaga zikawa mavumbi, akazikatakata sanamu zote za jua katika nchi yote ya Israeli. Kisha akarejea Yerusalemu. Haleluya!
Amina.
Zunguka kila kona, kwenye matawi na kwenye makundi. Hakikisha familia zote, mzee wa kanisa tembelea, hakikisha umewatembelea wote, umeenda na ujumbe ule ule. Makosa ya wanawake pale pale sema, makosa ya wanaume hapo hapo mwambie huyo mwanaume bila kumpendelea. Na ukimaliza anasema Yosia akarejea Yerusalemu kwa furaha, amefanya kazi kubwa. Hata katika mwaka wa 18 wa kutawala kwake, yani baada ya miaka miwili, alipokwisha kuisafisha nchi na nyumba, akamtuma Shafani mwana wa Azalia na Maaseya akida wa mji na Yoa na mwana wa Yoahazi mwandishi wa tarehe, Waitengeneze nyumba ya Bwana Mungu wake. Kumbe ukifanya matengenezo hayo, ukasafisha, unaanza kutengeneza nyumba ya Bwana Mungu wako. Jamani, haleluya. Kuangalia kwamba jamani, ofisi tujenge wapi? Tuweke na kachoo hapa, tujenge hivi, turekebishe mimbari, tuipandishe ikae vizuri, turekebishe, tuchimbe na kisima cha kubatizia, tuweke hivi vyoo vya kisasa, unaweka kila kitu sasa unaanza kurekebisha, kinakaa vizuri, maana hata wanaosali humo ndani wote wameshafanya matengenezo.
Amina.
Wakamjia Hilkia na kuhani mkuu, wakampa fedha iliyoletwa nyumbani mwa Mungu walioikusanya Walawi wangoje wa mlango mikononi mwa Manase na Efraim na mabaki yote ya Israeli na Yuda yote na Benyamini na wenyeji wa Yerusalemu, wakaitia mikononi mwa watenda kazi waliosimamia nyumba ya Bwana, na hao mafundi waliotenda kazi nyumbani mwa Bwana wakaitoa kwa kuitengeneza na kuifanya upya nyumba. Tengeneza kuifanya upya nyumba. Pesa iliyokusanywa wakaletewa mafundi, mafundi wakasema hii ni kwa ajili ya kuifanya upya nyumba. Kumbe hata jengo kama hilo unaweza ukaamua kulifanya upya. Piga rangi upya, piga rangi Piga rangi madirisha kila kitu vyombo upya, kila kitu Maana na wewe ni mpya, roho mpya, imani mpya, matumaini mapya, safari mpya ya kiroho.
Upya. upya, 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 upya. upya,
Wakatumia zile fedha kuifanya nyumba ya Mungu irudishwe upya, itengenezwe upya, ipakwe rangi upya, ing'ae upya, ikang'alishwa upya. Tunapaswa kuangalia mambo ya Mungu. Tusipende kusali na vitu vilivyochakaa. Sio kwamba Mungu anapenda vitu vya ovyo ovyo, kila kitu kilivyo ovyo ovyo, yaliyochakaa ovyo ovyo. Mungu anataka vitu vilivyotengenezwa upya. Ukirekebisha hapa panakuwa upya, panarudi upya. Na hata hiki kibweta kama ningejua hivi mwaka kesho nataka kirudi kiwe upya. Toka kijengwe msingi kikaachwa msingi hivi hivi. Nonse yabisirozwa masungu n'umuntu buli tuli kintu kiraina. Wakati ilikuwa kwamba pataezekwa, kulikuwa na kachoo, kulikuwa na tutawi, tuko wapi? Mpaka ichakae nonza matofali kuyo homokali mwamoli acha liacha ulubagiza katake yo kine wanakombe mwiza kae yana kimatofali atatu haka gengage mwashoke. Hakuna safari iliyoanzwa imalizike jamani, haleluya.
Amina.
Kila kitu kifanywe upya. Yaani ukishafanya hayo nasema unakuwa unaangalia tu nyumba ya Mungu. Wapi hapa tuweke hivi, hapa turudishe hiki, hapa tupake rangi tena. Hii iliyopo imechoka, hapa turekebishe. Hivi vyombo navyo turekebishe. Unaona watu kama Wakahama hawa wana vyombo kabisa vikali. Jamani, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivi vipya sio vile tulivyohubiria Marunga. Tulipohubiria Marunga booster haikuwepo. Kwa hiyo walirudi wakarekebisha wakatengeneza upya. Hata lile kanisa wakati tunahubiri Marunga lililokuwepo pale Kahamakati sio lilopo sasa hivi. Lilopo sasa hivi ni jingine. Na kale kachoo ketu kapale nilikuta mmekapiga marufuku, kajengwa hapa choo kipya. Na kale kalikuwa kakubatizia kabovubovu, sasa hivi huyo wa kupanda kabisa, mnapanda na ukatumbukia na pale upya. Pya. Pya. Hebu sema pya. Pya. Jamani, Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya.
Amina.
Tunaendelea kuchukua mfano wa Yosia. Yosia akafanya mambo makubwa, mambo makubwa ya ajabu ya kutengeneza, kurekebisha hekalu la Mungu na wanaoabudu na kila kitu, na hakuwa na upendeleo. Na sisi mchana wa leo tumalize ibada yetu kwa kusema Mungu tusaidie. Licha ya mimi kuja kuvamiwa na mtu mwingine niambiwe, kabla sijaambiwa yale ninayoyagundua ninayoyajua madhaifu yangu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nifanywe upya, roho yangu ifanywe Upya.
upya.
Mungu anapokuja kumwaga mvua ya masika na mimi nisikose, fanya upya roho yangu. Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Simama. Yesu kwa imani na kutumaini Nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu. Tunazunguka katika ulimwengu wa shida, tunazunguka kwenye ulimwengu wa mivuto, fashion, mitindo, tunazunguka kwenye ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa washirikina, ulimwengu wa mambo mabaya yanayotuvuta na kutukosesha raha ya kusimama kwa Yesu. Hapa tunapozunguka, Bwana na atusaidie, na ikiwa ni kusudi lako, utapiga hatua zako hata mbili kutoka mahali ulipo kwa ajili ya ombi, kwamba unapozunguka duniani Mungu akutie matumaini. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Ni kweli hakuna mtu anayeweza kuondoa tawi la udhaifu wake isipokuwa Yesu Kristo amemsaidia kuliondoa.
Amina.
Isipokuwa usimamizi wa Roho Mtakatifu, tunaweza tu kushinda dhambi ikiwa nguvu ya Mungu tumeikaribisha katika maisha yetu, iwe msaada katika yale tunayotamani tuwe, tunavyotaka tuwe, tunavyotamani tuwe yetu.
Amina.
Turudie tena beti namba 3 huku kitafakari ya kwamba hapa tukizunguka katika ulimwengu huu yuko Mungu na uweza wa Mungu unaoweza kutusaidia. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza. Wetu Mfalme Yehova na Mungu wetu, tunakushukuru sana mbele ya mchana wa jua la leo, baada ya neno lako hili ambalo kupitia Mungu Roho Mtakatifu liliandikwa likawekwa na kutunzwa, pengine katika zama za kuchomwa Biblia na kufutwa, ukurasa huu ungefutika, tusingeyaona maneno haya makubwa ambayo mtumishi wako Yosia aliyatenda.
Amina.
Na kwa namna hiyo hiyo Mungu wetu, Yosia aliyekuwa mwanadamu tena mtoto mdogo na mchanga, alipokusudia kufanya matengenezo makubwa, wewe ulisimama pamoja naye, ukamtia nguvu, ukampa uwezo, ukampa utisho. Kila mahali aliposimama akazikemea dhambi za wanawake za maashera na kuziondoa, akazikemea dhambi za wanaume za mabahari na kuziondoa, akaziponda ponda na kuzisaga saga. Tunatamani iwe hivyo katika maisha yetu leo.
Amina.
Katika kambi letu hapa Ushokola, tunakusihi sasa Mungu, kwa namna ya pekee katika kambi hili tunatamani tumalize kambi na kuondoka Tukiwa watu wa imani na matumaini, tukiwa watu ambao milima iliyoko mbele yetu imekuwa tambalale.
Amina. Amina.
Vitisho vya yule mwovu tunapozunguka huko na huko, hofu na mashaka ambayo yanatujia kila mahali, umetuhakikishia ya kwamba tutashinda kwa sababu tutaenda na wewe.
Amina.
Baada ya kufanya matengenezo huyu mama, baada ya kufanya marekebisho huyu baba, baada ya kufanya marekebisho huyu kijana, baada ya kufanya marekebisho huyu binti, baada ya kufanya marekebisho watoto wetu, ndipo kwa pamoja tunakusihi na kukuomba, lete mvua ya masika ikanyeshe katika mioyo yetu, ikanyeshe katika akili zetu, ikanyeshe katika miili yetu, ikanyeshe katika kanisa lako, tukawe mashahidi wa mwisho wenye nguvu tutakaoifunga historia ya dunia hii.
Amina. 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 Amina.
Sasa Baba, tuhesabie haki kwa haki ya mwanao Yesu Kristo. Tutakase tena leo, samehe dhambi za kila mmoja wetu, samehe dhambi za kina mama, samehe dhambi za kina baba, samehe dhambi za mabinti, samehe dhambi za vijana.
Amina. Amina. Amina.
Na ukiisha kutusamehe dhambi zetu Baba, ukazigongomelee msalabani, ukatutakase kwa damu yako Yesu leo, utufanye upya.
Amen.
Tunatamani katika kambi hili tukiimba, tukihubiri, tukinena, tukifanya kila jambo, tukiomba maombi yetu yawe na kishindo na muunganisho wa kishindo kikubwa cha Roho Mtakatifu na mguso wa pekee ambao katika kambi hili kila mmoja atakayetoka hapa atoke amesema, nimekutana na Mungu, nimeguswa na Mungu wa Israeli.
Amina.
Yule Mungu wa Yosia amegusa maisha yangu. Yule Mungu wa Yosia ametenda kama alivyotenda kwa Yosia. Wewe ndiye Mungu wa milele, uliyekuwa Mungu wa Yosia, leo wewe ndiye Mungu wetu.
Amina.
Tenda hivyo sawa sawa na mapenzi yako, huku rehema na neema za mwanao Yesu Kristo zikitenda kazi juu yetu, upendo wako Mungu Baba ukitufunika siku zote sisi tulio wanyonge, ushirika wa Roho Mtakatifu ukitushika kwa uwezo wa mkono wako,